Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Moja kwa moja tuanze hapa jijini Nairobi. Taarifa ambazo tumezipokea muda mfupi tu ulioisha ni kwamba jamaa mmoja ameponea kifo baada ama katika mtaa wa Kasarani hii leo alipokuwa akibomoa jumba moja lililotangazwa na usimamizi wa kaunti ya Nairobi kuwa lilikuwa hatari mno na kutumika kama sehemu ya kuishi. Jumba hilo lenye ghorofa 4 liliporomoka na kumwangukia wakati jamaa huyo alipokuwa akilibomoa akitumia tinga tinga. Jamaa huyo alijitoa kwenye kifusi kilichokuwa kimejaa vumbi na kuchukuliwa na maafisa wa kaunti ya Nairobi ambao walimpeleka ama walimkimbiza kupata matibabu. Wapangaji wa jumba hilo walihama mwezi wa Disemba mwaka jana baada ya kuagizwa na mwenye nyumba kuondoka ili lifanyiwe marekebisho. Hata hivyo, mtazamaji, jumba hilo lilionekana kuanza kuzama wakati huo na kuwalazimisha maafisa wa kaunti kuchukua hatua na kulibomoa. Huyo ndo alikuwa dereva wa tingatinga ambaye alikuwa akiendelea na ubomozi huo, na tunaarifiwa kwamba anaendelea kupokea matibabu huku shughuli hiyo ikisimamishwa katika sehemu ya Kasarani. Taarifa zaidi mtazamaji ni kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Tukiendelea na taarifa nyingine, Wakenya wameelezea kufurahishwa kwao kufuatia tangazo la kupunguzwa kwa bei ya mafuta kote nchini. Lakini licha ya kushuka kwa bei ya mafuta kwa asilimia 20 katika kipindi cha miezi 6, bei ya bidhaa muhimu kama vile ugali na hata sukari imesalia vile vile. Kwa sasa shirika la COFEK linaloshughulikia maslahi ya wanunuzi limeitaka serikali kushukisha bei ya bidhaa muhimu. Francis Mtalaki na taarifa hiyo kwa kina.
Huenda ni habari njema kwa baadhi ya Wakenya wanaoendesha magari baada ya kushuka kwa bei ya mafuta. Wengi wametaja hatua hii kama afueni kwa usafiri wao wa kila siku.
We used to fill up the car with like 4 5. Now you fill it up with like 3 2. So the savings is very good. You can do something else with your savings. So yeah, we're very happy that fuel has gone down.
Lakini katika tathmini yetu ya miezi 6 iliyopita, bei ya mafuta imeshuka kwa shilingi 23 na senti 14. Mwezi Agosti na Septemba mwaka jana, bei ya mafuta aina ya petroli ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi 116 na senti 2. Mwezi Novemba na Disemba shilingi 106 na senti 80, huku bei ya mwezi huu na Februari ikiwa shilingi 92 na senti 88. Lakini tofauti hii bado haijawafikia Wakenya wengi katika ununuzi wa bidhaa muhimu kama vile unga, sukari na vyakula vinginevyo.
I believe it eventually should, although now we haven't felt that, but I believe it should eventually come down because the fuel is what is the biggest factor in the prices of commodities. So I think eventually it will.
Ndio mojawapo ya sababu ambazo sasa shirika la kutetea masuala ya ununuzi COFEK linashikilia msimamo kuwa hakuna cha kutabasamu, kwani walitaraji kupungua kwa zaidi ya shilingi 17 mwezi huu. Hii ni kwa sababu kuwa pipa la mafuta ambayo hayajasafishwa imepungua kutoka dola 120 hadi dola 45.
Tuna walaghai wengi, na hao walaghai wanajiita wanabiashara. Shida ni kwamba serikali inaonekana ni kana kwamba inawasaidia kufanya ile kejeli kwa wananchi, sababu ukisema bei imepunguzwa kwa asilimia tuseme 20 hivi, nauli inafaa ipunguzwe.
Bei ya pipa la mafuta ambayo hayajasafishwa imeshuka kwa asilimia 58 katika kipindi cha miezi 6. Bei ya humu nchini imeshuka kwa asilimia 20 pekee, na kuzua swali, asilimia 38 imepotelea wapi?
The prices that apply now in the international market, we cannot benefit them because the products, even if we were to start bringing them today, will only arrive here after 30 to 45 days.
Ikiwa usemi huo una ukweli fulani, kando na gharama ya kusafisha mafuta pamoja na ile ya kusafirisha mafuta, basi mwezi Februari na Machi huenda zikawa nafuu hata zaidi.
Changamoto iliyoko kwa sasa ni sekta muhimu kama vile ya uchukuzi kupunguza bei, ikizingatiwa kuwa bei ya mafuta imeshuka kwa zaidi ya shilingi 20. Katika pitapita zetu majira ya asubuhi, bado baadhi ya vituo vya kuuzia mafuta walikuwa wanaendelea kuuza mafuta kwa bei ya awali na kubadilisha bei hizo nyakati za jioni, ishara tosha ya kuwanyonya Wakenya kwa njia isiyofaa. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Changamoto itakayo wakabili walimu pindi tu watakaporejea kazini siku ya Jumatatu ijayo baada ya wiki mbili za mgomo ni jinsi ya kukomboa muda uliopotelea ama uliopotea ili kukamilisha mafunzo kama yaliyopangwa katika silabasi. Je, Wizara ya Elimu itasongeza muda wa kufungua shule ama wa kufunga kumradhi shule ili kuruhusu walimu wakamilishe silabasi au walimu watatumia mbinu za aina gani? Mwanahabari John Juma ameweza kufanya mazungumzo na baadhi ya walimu wakuu hususan katika shule ya Pangani na Parklands kuhusu swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Muhula wa kwanza katika shule za humu nchini uliratibiwa kudumu kwa kipindi cha wiki 14 ili kuwaruhusu walimu kukamilisha silabasi kama ilivyoratibiwa na Wizara ya Elimu. Muda huu pia ungetumika kuwashirikisha wanafunzi katika shughuli nyinginezo kama vile michezo na tamasha za nyimbo na kuigiza. Lakini kufuatia mgomo wa walimu ambao umekuwepo tangu wiki jana, tayari muhula huo umepata mapungufu ya majuma mawili. Walimu wanasema Wizara ya Elimu haina budi kuratibu upya muda muhula, la sivyo mitihani ya kitaifa utafika mapema kabla wanafunzi kujiandaa vilivyo.
I'm sure the ministry itself is thinking of this issue, and they may, in their own wisdom, revise term dates, and then as schools we will adapt the new term dates and catch up the lost time that way. So we are expecting various solutions to come into play, both from the ministry itself and those which are designed in the school, based on their time, their own local timetables.
If the ministry will extend the term by 1 week or allow us to teach during the holidays for 1 week, there are many options, and I am sure we are going to cover our syllabus.
Jumla ya wiki 39 zinahitajika kila mwaka kukamilisha masomo na shughuli za shule. Miongoni mwa mapendekezo yakiwa kuchelewesha likizo za Aprili na Agosti ili kusawazisha muda uliopotea. Muhula wa kwanza ambao sasa utaanza rasmi Jumatatu ijayo ukipendekezwa ukamilike tarehe 17 Aprili. La sivyo, walimu na wanafunzi huenda watatumia mbinu ambazo serikali imepiga marufuku.
Maybe engage our students on Saturdays or even after school, and maybe work harder even during the normal time.
Day schools, I don't know, maybe some may choose to bring their children maybe earlier to school, start the day earlier, or maybe end the day a bit later.
Afueni ni kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakijisomea.
I could see them reading very hard, summarizing their notes, so that when the teachers will come back and they are maybe covering new topics, they'll have worked on the past topics.
Yote kenda, kinachotakiwa na wote ni kwamba wadau wote husika wapate haki, ikiwemo walimu, wanafunzi na hata wazazi. John Juma, KTN.
Mtazamaji, utata zaidi umezonga maiti ambayo ilikuwa inadhaniwa kuwa ya shahidi Meshack Yebei, shahidi mkuu katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto katika mahakama ya ICC. Idara ya polisi imetuhumiwa kwa kuwa na njama fiche kufuatia hatua ya kitengo cha upelelezi wa jinai kutekeleza uchunguzi wa maiti bila kuzihusisha familia husika wakati wa uchunguzi huo. Wakati huo huo, familia ya Yusuf Hussein Hassan kumradhi, imeitaka serikali Kuwakabidhi maiti wanayoamini kuwa ni ya mtoto wao ili kumzika kulingana na itikadi ama imani na sheria ya waumini wa dini ya Kiislamu.
Katika kituo cha mabasi cha Kapsabet, kaunti ya Nandi, Saum Yusuf, mwanaye na dada zake wanaabiri gari kuelekea nyumbani Busia. Hii ni baada ya mpangilio wao wa kutaka kumzika mumewe Yusuf Hussein kutibuka walipotakiwa kusubiri matokeo ya uchunguzi wa maiti kuthibitisha iwapo kweli maiti iliyopatikana ikielea mto Yala ni yake au ni ya Meshack Yebei.
Help us with his body, that's all. That's what we are requesting. We are Muslims. He's overstayed in the mortuary.
Eneo la Sirwa Posta alikoishi Yusuf, matayarisho ya mazishi pia yamekatizwa. Tunakutana na aliyekuwa mke wa pili wa Yusuf, Masi Mariazo, nyumbani kwake akiwa ametamaushwa na ripoti kuhusu kifo cha Yusuf. Wawili hao walitalakiana mwezi Julai mwaka uliopita na mara yao ya mwisho kukutana ilikuwa mwezi Oktoba.
I identified his one toe haina kucha, then he had a broken teeth, a half, and a scar here. That's how I identified him.
Familia hii ikiwa imeandamwa na maswali kuhusu ni kwa nini hawakupiga ripoti kuhusu kutoweka kwake, wanatufahamisha kwamba walidhani alikuwa kwa nduguye Hussein Abdi jijini Nairobi.
Our bodies are not supposed kukaa kwa mortuary for that long. And the more it inakaa, just hatuweki kwa sanduku ile inaweza cover harufu and whatever. So angespeed so that we can bury our body, his body early enough.
Sakata hii inachukua mkondo mpya anapojitokeza Ken Wafula aliyetuhumiwa kwa kuhusika katika mauaji ya Meshack Yebei. Ameyapinga matokeo ya jana kwamba aliyefariki ni Yusuf na wala si Yebei.
You cannot, as police who are not trusted by the public, you cannot alone sneak to the hospital, take samples, and go and test them. Where you test them, nobody knows. And you want us to believe that the results you have come with are the correct results.
Familia ya Yebei nayo pia inasisitiza kuwa hawana shaka kwamba maiti iliyopatikana ni ya jamaa yao. Pendekezo lililopo sasa ni kwa mkurugenzi wa mashtaka kuamrisha kuhojiwa kwa wote waliopiga ripoti kuhusu kupatikana kwa mwili wa Yebei. Zubeida Koome, KTN Leo.
Na mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa zaidi. Moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Homabay ambako ilikuwa ni siku ndefu kwa maafisa wa tume ya uchaguzi nchini IEBC katika tawi la kaunti ya Homabay wakati wa shughuli ya kuwasilisha stakabadhi za uteuzi kwa uchaguzi mdogo ili kujaza nafasi ya useneta katika sehemu hiyo ya Homabay. Na kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Victor Ogale, sio wote ambao waliowasilisha karatasi zao walipata kibali cha kugombea, lakini kwa Silas Jakakimba alijiondoa dakika za mwisho kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi hiyo.
Shughuli hii ilikuwa imesubiriwa na wakazi wengi wa Homabay, huku baadhi yao wakiwa na matumaini kwa wagombeaji wa wapendao watawasilisha stakabadhi zao kwa tume ya IEBC. Hata hivyo, mpeperushaji bendera ya chama cha United Democratic Movement Silas Jakakimba aliamua kujiondoa kwa madai kuwa maisha yake yamo hatarini.
Several things have since transpired, including but not limited to direct security threats on the one hand. I wish to, with all humility and gratitude to my supporters from across the widths and breadths of the county, forthwith withdraw my candidature from the current contest.
Katika afisi za IEBC hali ilikuwa tulivu hadi wakati mpeperushaji bendera wa chama cha ODM Moses Kajwang' aliwasili kuwasilisha stakabadhi zake. Moses alikuwa ameandamana na kinara wa chama hicho Raila Odinga. Kilichofuata ni wafuasi wake kuwazidi maafisa wa usalama na kufurika kwenye afisi za IEBC.
And we promise people of Homabay a great and resounding victory and proper service. And I also want to encourage the people of Homabay to come out in large numbers.
This is a partisan campaign. Other political parties will also front their people. And we meet in the field.
I have a right as a leader of a movement to campaign for the candidate of my party.
Baadaye ODM iliandaa mkutano wa hadhara mjini Homa Bay na kuuza sera zao kwa wakaazi huku wakimpigia debe Kajwang'.
Alena mpira Sonko, amerudisha Ruto, mpira.
Miongoni mwa waliowasilisha karatasi hii leo ni aliyekuwa mbunge wa Rangwe Mhandisi Philip Okundi. Aidha, mgombeaji Luke Misama alilazimika kurejea kwa mara ya pili kwa kuwa hakuwa na stakabadhi zote sawia na Innocent Masara. Stakabadhi za Mark Wadea Okango zilikosa kuchukuliwa kwa kuwa hakuwa na karatasi zote zilizohitajika. Uchaguzi huo mdogo utaandaliwa Februari tarehe 12. Wagombeaji watano wa kiti cha useneta cha Homa Bay wameweza kuwasilisha makaratasi yao kwa tume ya IEBC, huku idadi sawia na hiyo ikitarajiwa kufanya hivyo siku ya Ijumaa. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Homa Bay.
Mtazamaji, siku chache tu baada ya KTN kuangazia kisa cha Kibitani Rotich, mvulana mwenye umri wa miaka 22 aliyekuwa ametengwa na jamii na baada ya kukumbwa na unyanyapaa kwa kuwa na ulemavu, hatimaye sasa kijana huyo amepata msaada. Siku ya Jumatatu, bodi ya kitaifa inayoshughulikia watu walio na ulemavu nchini iliwasili katika makao ya kijana huyo na kuweza kumfikisha hospitali kwa matibabu baada ya kuishi na ulemavu wa miguu ambayo ilikuwa imelemazwa na funza kwa muda wa miaka 12. Hii hapa taarifa kamili kutoka sehemu ya Baringo.
Baada ya kuugua na kuteseka kwa muda wa miaka 12 bila matibabu, hatimaye Kibitani Rotich amepata ufadhili. Ni siku ya 4 sasa tangu alipofikishwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Baringo, eneo la Kabarnet, kupata matibabu. Masaibu yanayomsibu ni ya kutamausha.
Jigger infestation is a problem. Two, he has a problem with nutrition.
Wazaziwe akiwemo mamaye Eunice Tungo wanadai kukumbwa na uchochole, ndiposa hawakuweza kumtafutia matibabu mwana wao na kulazimika kumfungia nyumbani kwao eneo la Kipsaraman, kaunti ya Baringo.
Mtoto wangu nalala chini bila hata nguo, bila hata mleketi. Sasa sai mtoto nakula kabisa.
Na baada ya KTN na gazeti la The Standard kuangazia masaibu ya mvulana huyu, Baraza la Kitaifa linaloshughulikia ulemavu limefika kutoa ufadhili wa matibabu.
So we think in a week's time you'll be ready to go home. And our appeal to society, our appeal to well-wishers, our appeal to the community back at home is to help us resettle this young man.
Unafurahi kwa sababu umeletwa mpaka daktari nasika.
Baraza hilo vile vile limedokeza kuwa tayari limemwandikisha mvulana huyo kuwa mmoja wa walemavu nchini na litatoa ufadhili kwake ipasavyo. Kamchemenza, KTN Leo, kaunti ya Baringo.
Mtazamaji, hapa ndio taarifa za KTN Leo zimetufikisha, yani ndio tamati ya taarifa siku hii ya majioni hii ya siku ya Alhamisi. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa za leo nasema shukran sana kwa kutazama. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa yake Muumba. Kwa heri.